Mapenzi ni mazuri endapo utampata mtu sahihi katika maisha yako. Mapenzi yana historia kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Hivyo basi ukimpata mtu sahihi utafurahia mapenzi ambayo unayo. Ndugu FABRICE Kasea na dada mrembo ambaye ni ODETHA Niyogushima, wawili hawa wanakwenda kufunga pingu za maisha ifikapo Septemba 21 mwaka 2024. Itakuwa ni Saturday siku hiyo. Wawili hawa wanakwenda kufunga pingu za maisha. Je, umempata mtu sahihi kwenye maisha yako? Ndugu yangu, unaalikwa katika sherehe hiyo ambayo itafanyika huko Texas, Abilene. Wawili hawa wanawakaribisha sana watazamaji mnaonifuatilia kwa muda huu muweze kukaribia siku hiyo. Lakini hakuwaacha njaa, anataka mburudike pia. Kuna mwimbaji ambaye amemwalika ataperform hapo, naye si mwingine ni yule yule SHABANI KUTETA. Mwimbaji huyu ataperform pale Abilene, Texas katika sherehe ya harusi ya wapendanao hawa. Wewe ni nani ukose? Mimi mwenyewe nitakuwepo, Shabani Osée. Haya mambo yangu haya sipendagi kupita. Kwa hiyo unakaribishwa pia uweze kusikia kile ambacho SHABANI KUTETA atawaletea mashabiki zake siku hiyo ya sherehe. Hivyo basi mtazamaji, karibu sana siku hiyo ya sherehe ambayo ni Septemba 21 mwaka huu 2024. Mimi nitakuwepo na wewe usikose kuhudhuria katika sherehe hiyo ya maharusi wetu ambao wameamua kutuletea sherehe hiyo. Lakini pia wimbo ambao msanii SHABANI KUTETA ameuandaa siku hiyo ni wimbo huu hapa ambao nataka nikuwekee. Hebu usikilize kisha tuendelee.
Kila naponibariki Mungu wangu, watu wananichukia.
Kila nikifanikiwa kupata mke, ukifanikiwa kupata mume, nikifanikiwa kupata mtoto,
Wao ni chuki, wao ni chuki, wao ni chuki. Kila naponibariki Mungu wangu, watu wananichukia.
Kama ulivyosikia wimbo huo, ndio wimbo ambao nimeuweka ili uweze kusikia kitu ambacho SHABANI KUTETA atakipeleka pale siku hiyo ya sherehe. Can you imagine ni furaha gani au ni raha gani utaipoteza endapo utakosa kwenda katika sherehe hiyo? Mimi nitakuwepo. Ndugu yangu, nakushauri pia uwepo siku hiyo ya sherehe ambayo SHABANI KUTETA, msanii wa nyimbo za Injili kutokea New Mexico, ataperform siku hiyo. Wapendanao hawa wamefanya kitu kikubwa kwa sababu wanataka watakaofika katika sherehe wasirudi na njaa ya kiroho, nikimaanisha kwamba kuburudika katika neno la Mungu kupitia nyimbo za SHABANI KUTETA. Ndugu yangu, ninapomaliza kipindi hiki na kukumbusha kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Mimi ni Shabani Osée, tuko bien. Tukutane Texas. Bye bye. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.